Yes. E bana, inakuwaje wapenzi watazamaji ambao mnatufuatilia kupitia Varado Online TV, vile vile bila kusahau Marshall TV na Mastaz TV. Lakini pia sipo mwenyewe siku ya leo, nipo na Official Memorizer na Dati hapa. Vile vile tunawakilisha pamoja. Upande wangu kama unavyoona upande wangu wa kushoto kuna mtu special, lakini nadhani kwa hapa kwetu nyumbani sio mtu wa kusema nimtambulishe wala jitambulishe yeye mwenyewe kulingana na vile kazi ya mziki ambayo anayofanya inavyolipa na anavyozidi kuonekana mbele ya media tofauti tofauti na kazi zake ambazo anazifanya zinazidi kutuwakilisha. Nadhani sina haja ya kumtambulisha tena, au sio bana? Lakini pia anajulikana kwa jina la Deckyreal, au sio bana? Bro, inakuwaje? Mzima?
Niko poa.
Katika kingine nasemaje?
Anamshukuru Mungu.
By the way, naona umepoa siku hizi,
Ndio kawaida yangu mwanangu.
au sio bana? Labda siri ya mafanikio ni ipi? Tumeona siku ya leo umeweza kuvunja nyumba, lakini pia tunaona watu wanafyatua tofali. Labda unataka tuwekea kitu gani hapa tofauti na nyumba ambayo iliyokuwa hapa awali?
Nyumba pia.
Nyumba pia labda,
Nafanya renewal.
au sio bana? Labda tutegemee unaweka nyumba,
Aina gani ya mjengo?
Jengo la kawaida tu, mtaona. Sitaki kutangaza sana mapema.
au sio bana?
Mtaona tu.
Labda tutegemee ni mjengo ambao utakuwa tofauti na mijengo mingine hapa kwetu nyumbani au mijengo ya mastaa wengine hapa kwetu nyumbani.
Sijatembelea mijengo yao. Sijatembelea mijengo yao na sijui ikoje. Naweza nikasema kwamba ni mijengo tofauti na wasanii wa hapa, labda mijengo na watu wengine. Lakini siku nikaja kujenga yale yale. Kwa tukalie kwamba ni mjengo na ni nyumba tu ambayo itanifaa mimi na familia yangu.
Inaweza kukufaa wewe na familia yako, lakini ikawa ya kutisha zaidi sana.
Inawezekana ikatisha, lakini kwangu mimi haiwezi kutisha. Itakuwa ni jengo tu la kawaida.
Mjengo wako wa awali ulitambulika kwa tofali tu za kawaida, lakini sasa hivi zinatisha, maana zinaogopesha. Hazikosi tofali hata 10,000 hapa.
Ya, na plani ya kufanya tofali 15,000. Yeah.
Kwa mategemezi ya kujenga ghorofa au?
Hamna. Sio hata ghorofa, ni nyumba tu ambayo itanifaa kwa sababu ninapozungumzia issue kufaa na maanisha wageni watafika, watakaa, familia upande wa pili, familia yangu pia. Kwa marafiki media kama hivyo, nyinyi mkija tunakaa sebuleni tunapiga story. Kwa hiyo najenga nyumba ambao watu watakaa wana relax. Ofisi pia itakuwepo hivyo.
Labda tutegemee ni kama Ikulu.
Ikulu, Ikulu.
Hamna, sio Ikulu. Unajua itakuwa tu nyumba tu kawaida, nyumba tu ya, nzuri lakini kwa upande wangu, lakini kama itakuwa nzuri kwa upande wa wengine sawa.
Ya, kuna kitu ambacho umezungumzia hapo, ofisi itakuwepo. Labda ni ofisi ya aina gani ambayo itakuwepo? Tunafahamu hapa kwetu nyumbani kuna ofisi za aina tofauti, lakini kwenu kwa wasanii kuna ofisi labda inaweza kuwa ni ofisi ya studio, ofisi ya directing, labda kwako itakuwa ni ofisi ya nini kati ya hizo mbili?
Mi napenda sana kuwa na home studio. Hata nilivyokuwa huko Matao nilikuwa na home studio. Nilivyokuwa Dar pia nilikuwa na home studio. Kwa hiyo hata hapa pia lazima nilete home studio. Yeah.
Labda home studio itakuwa ni yako peke yako ama itakuwa kwa ajili ya wengine wakihitaji kuja kurekodi waje, au itakuwa ni kwa ajili peke yako kama nilivyotangulia hapo awali?
Hapana, hii itakuwa ya wote. Anayetaka kuja kurekodi atakuja kurekodi kwa muda ambao atataka yeye. Ili mradi tuombe ratiba zikae fresh, anapewa ratiba anakuja kurekodi. Wasanii wote wanakaribishwa wote, haibagui underground, mastaa hivyo. Yeah.
Okay, vizuri. Labda hatujafika mbali kuhusu hilo la home studio. Leo leo tu tumekuta kitu ambacho ni cha kushangaza, maana tumeikuta tayari yuko hapa. Hatujui ilikuwepo kitambo, ulitoka nayo town au ilikuja leo.
Studio kuna vifaa baadhi vilikuwepo na vingine vimekamilika leo na vilikamilika tangu juzi na leo ndo nimeanza kurekodi. Nimeanza mimi. Nimeanza mfano mimi na producer Cheche ndo yupo hapa, producer Cheche yeye ndo atakuwa anasimamia vifaa vyote na ndo atakuwa anaturekodi.
Wewe.
Kwa hiyo track inayofuata inatokea hapa hapa nyumbani. Yeah.
Siku hizi kumekuwa na utofauti sana wa Deckyreal kwenda kushuti nje ya kwake. Labda utaratibu umekaaje? Maana ngoma nyingi ambazo siku hizi tunaona mnafanya video mnakuja kuzifanyia maeneo ya kwako nyumbani.
Ya nyumbani.
Pengine siri ikoje mpaka uamue kushutia nyumbani usiende nje ya nyumbani?
Kila kitu kinaomba kutumia akili mzee. Sio lazima tu tunasafiri kutaka kushuti, tushangaika sana mausafiri, mapikipiki, manini. Nimegundua nyumbani kwangu mimi na space kubwa sana na plot kubwa, uwanja mkubwa ambao naweza nikafanya Nikiutumia vizuri uwanja, naweza kaa na shoot video hata 60 kwa uwanja huu mmoja, naweza nikashoot video 60 na zote zikaisha. Can you imagine sasa hivi kuna wasanii kama watatu washakuja kushuti hapa na kila msanii ameshuti kwa engo yake na kwa staili yake na muonekano wake wa video. Mimi pia nishashuti hapa hapa, kuna wasanii walioniomba collab walikuja kushuti hapa hapa. Kwa nilichokigundua ni kwamba space nilionayo inatosha, haiombi mimi kusafiri kwenda kushutia maeneo mengine.
Right. Tofauti na sababu ambayo ulioelezea hapo kwa space yako inatosha kushutia hapa nyumbani, lakini pia kuna watu ambao walikuwa wanajiuliza Diki ni kwamba hataki siku hizi kutoka nje ya kwake, ni kana kwamba yeye apendelei tena kutoka nje ya kwake, hata kama umemuomba usafiri utamlipia. Labda swala hilo unaweza ukaliwekaje kwa mashabiki wale ambao walikuwa wanasema Diki siku hizi anajipendelea, anapenda kila shooting ifanyike kwake?
Sasa nataka mimi nifanyie kwa nani? Shooting mimi nifanyie kwa nani?
Location utakayoelekezwa.
Director anaipenda hii. Yaani unajua issue location ni kwamba director yeye ndo anapendekeza. Kwa hiyo director kila akipiga darubini zake anakuta location ni kwa Diki. Kwa hiyo akiangalia hata kwa wasanii wengine location kwa Diki. Kwa hata wapiga picha wanakuja kwa Diki. Kwa hiyo sasa mimi nitafanyaje sasa? Nifanyeje? Director akakubali bana, tusiende Mvugo, tusiende Makele, tusiende sijui wapi, tusiende Kigoma mjini, tusiende Mwanza. Kwa Diki pale pale tunaweza tukaseti seti zetu tukapamba kila kitu pale, location zikapatikana. Tusijisumbue sana. Video sasa hivi sio mpaka tusumbuke mzee wangu. Video ni vitu easy tu. Director akila anatumia hapa hapa anafanya.
Yes. Siku hizi kumekuwa na utaratibu wa watu wengi kuja kupiga picha kwa Deckyreal. Labda utaratibu upoje? Mtu analipia au ni for free?
Ni kulipia. Unalipia mzee wangu.
Labda shilingi ngapi hivi unaweza kutuweka tujue, ama wale ambao wanapenda kuja kupigwa picha kwa Deckyreal wajue kiingilio ama kianzio ni shilingi ngapi kupiga picha kwa Deckyreal?
Wapo wale ambao wanataka swimming pool iwepo, wanaotaka waogelee, wapige picha na waogelee. Hiyo ni price ambayo ni 20, ambao 10 inaenda kwa wale wanaojaza ile yani wanahusika kujaza maji. Kwa kuna 10 pia inatumika katika mazingira tofauti tofauti ya kwangu mimi mwenyewe najua. Kwa sababu kile ni kifaa ambacho kinaharibika muda wote. Ili upate tena pesa kununua kingine inabidi chenyewe kiingize hela. Yes, lakini pia location hapa kwa location kawaida ni 500. Unafika unalipia 500, unapiga picha, unaondoka. Yeah.
Pia Mr. Diki umesema kwamba utajenga nyumba kubwa na pia umegusia swala la swimming pool. Tutarajie swimming pool itakaa ndani ya nyumba au vile vile itakaa nje?
Swimming pool mwanangu ukaa ndani ya nyumba hilo haliwezekani. Ila kuna unajua kwa sababu ni portable eh? Ni portable, kuna muda naweza nikaweka ndani ya nyumba kwa sababu ya mimi mwenyewe kutumia pamoja na familia. Lakini kwa mazingira huko nyumbani kwetu kuna ubaridi sana. Huwezi kuweka swimming pool ndani. Kwa sababu ndani kuna kihewa ambacho ni cha kibaridi. Kwa hiyo lazima niwe naitoa kwenye jua hivi kwa sababu mimi napiga fence nazungushia kabisa yani. Kwa kiasi kwamba hata nikiwa naoga na familia hakuna mtu atakuwa anaona. Napiga loki pale mlango, nafunga mlango wa pili kule, kisha habari mimi na familia yangu tunaogelea. Au kama kuna wateja wanakuja, of course hapa kuna vitu vyote, kuna vinywaji, kuna nini, kila kitu kipo. Yaani ukitaka kulewa unalewa. Hivyo yani. Kwa hiyo swimming pool kukaa ndani ni kitu ambacho sio kweli.
Sio kweli.
Yeah, sio kweli.
Unasema kwamba itakaa kwa nje. Kuna mazingira fulani umeshayatengeneza.
Yeah, kwa nje ipo sawa, kwa nje ni sawa, lakini kwa ndani hapana.
Mwaka huu tumeona makolabo ni mengi sana kwa upande wako zaidi sana. Kwa nini mwaka huu umeamua ujikite sana kwenye makolabo sana?
Nimeombwa collab sana. Na ukiomba collab sana ni ishara kwamba unafanya vizuri.
Unafanya vizuri.
Right, nje ya collab ambazo unazofanya, nadhani siku hizi kuna wasanii wapya ambao wameanza kuonekana ambao wapo chini ya Midoshi, lakini sijui kama wapo chini ya Midoshi ama wapo chini ya Deckyreal. Kati ya wanawake wawili ambao wanaonekana kuna mmoja ambaye alikutaniwa, lakini kuna siku moja ambao mimi nilikuwa pita pita zangu nikaja kuona yule aliyetangulia sio ambaye anashuti nyimbo ambao nilikuta anashuti hapa. Mashabiki wengi wanajiuliza ulimtambulisha toka kitambo, lakini mpaka sasa hivi hajatoa ngoma yoyote, lakini wa pili ambaye amekuja ndo ambaye sasa hivi ameshatoa ngoma japokuwa bado hamjaipandisha. Swala hilo limekaaje kwa mashabiki? Unaweza kuwaambia nini mashabiki?
Cha kuambia mashabiki ni kwamba kila mtu ana bosi wake. Wale wamekuja na nimewatafutia mabosi na wamepata mabosi tayari ambao wameamua kuinvest kwao kutokana na kipaji chao. Kwa hiyo kila mtu ana ushapu wake kutokana na bosi wake, sio? Unaelewa? Sio Diki anayewekeza pesa pale. Diki anatumika kama msimamizi, anawasimamia, lakini kuna mabosi. Mimi na play part ya manager. Kwa wote wamesharekodi wote. Hata yule aliyotangulia ameanza kurekodi kabla hata yule aliyeshoot. Lakini sasa shida ni kwamba bosi wa yule aliyetangulia anataka ngoma kama hizo tatu zikamilike kwanza, alafu ndo aanze kurelease moja baada ya nyingine.
Kwa huyu ambaye ameshoot sasa hivi, yeye bosi wake ametaka ngoma moja tu ndio aanze kuachia. Yaani hiyo moja akitoa ndo anaingia tena mzigoni kurekodi nyingine, anatoa tena. Kwa hiyo that's why ameona kwamba ameshashoot huyo nani wa pili ambaye atambulishwa nani mara ya mwisho, huyo wa kwanza bado hajafanya chochote kwa sababu bado anakamilisha ngoma ya mwisho. Yeah.
Kwa upande wako labda utofauti wao wawili Stasha na Joeless upo wapi ukiangalia wewe kama wewe?
Kwenye engo gani?
Kuna zile engo wewe mwenyewe unazifahamu, japokuwa itakuwa ni vigumu kwako kuviongelea, lakini tulikuwa tunahitaji ututofautishie utofauti wao wale wawili kwenye engo ya utunzi wa mziki na mambo mengine hasa.
Lazima wawe na tofauti kwa sababu ni watu wawili tofauti, japo wanajitaga mapacha hao wawili, lakini lazima utofauti uwepo, ukizingatia kila mtu ana uimbaji wake kwanza, kila mtu ana sauti yake, lakini pia kila mtu ana namna anavyoendesha melodi zake. Ya, lakini kwenye issue ya utunzi wanatunga wote, wanaandika vizuri na wako vizuri kwenye uimbaji wote, so utofauti lazima uwepo, lazima kuna ule, hata kama umekaa na Alikiba, hata umekaa na Diamond, Harmonize na Diamond, lazima utakuta kuna ule tofauti, hata kama alikuwa ni wana sana nini, utofauti lazima, kwa sababu ni binadamu wawili tofauti, yeah.
Tofauti na huo tofauti ambao unazungumzia wewe, mimi nilihitaji tofauti wa kwenye utunzi kabisa, ndio nilihitaji hapo.
Sasa mimi sishawaambia utunzi kwamba kila mtu anatunga vizuri, ila kila mtu ana ubora wake. Stasha ni bora, Joeless pia ni bora, sio unaelewa eh? Na mengine yote wataamua sasa mashabiki ndio wataweza kuwajaji kwamba huyu Stasha, huyu Joeless. Sasa huyu Joeless anamzidi Stasha hivyo, yani mashabiki ndio baada ya kusikiza ile track, baada ya kutoka watakwenda kusikiliza kuamua wenyewe. Mimi siwezi kuamua, mimi na play part ya manager, siwezi kutenganisha wote. Kwa hiyo mimi najua wote wako vizuri.
Diki, tukienda nje kidogo na masuala ya mziki, kuna status ambayo uliweza kuiweka muda mchache uliopita kwamba unazungumzia kwamba kuna baadhi ya mashabiki ambao waliweza kukuunfollow kutokana na kitendo ambacho kilichoweza kutokea kwamba uliweza kukaa na mimba. Unaweza ukatuelezeaje kuhusiana na hilo?
Ah, story ndefu hiyo mwanangu. Yaani ile pale nitaka niwaambie mashabiki kuwa wakae kwa kuamini tu msanii wao kuwa ni mwanamuziki. Lakini pia kuingilia issue private za msanii sometimes ukiwa kama shabiki utajikuta umetoka kwenye reli. Na ndio maana kuna baadhi ya mashabiki wameni unfollow wengi na kuchukizwa na kitendo changu mimi ambacho kimetrend huko. Na kimetrend sana huko Marekani. Of course kilipostiwa wiki jana kwamba nimempa mimba mtoto wa kike yupo Dar es Salaam na nilimwambia atoe. Kwa hiyo ndio kitendo ambacho kilitrend sana. Nijaribu kujitetea, hata live walikuwa wakiingia live wananiongelea mimi, sijui wanadiscuss hilo swala, wanadai kwamba mimi ni mtoto, ni mtu mbaya. Mamangu angenitoa mimi ingekuwaje, singekuwa Diki kama Diki. So nilijaribu kuelekeza, nikawaelewesha, lakini mwisho wa siku wakawa wanang'ang'ania kwamba sio sawa nilichokifanya, na wengi wao walichukizwa of course. Lakini namshukuru Mungu mpaka leo hii kuna majibu ambayo yapo yanaonyesha kwamba yule demo kumbe alikuwa anataka kunichafua, sijui alikuwa ametumwa. Siwezi kujua, najua muziki una changamoto nyingi sana, wasanii tunapitia mengi sana. Ya, kwa mpaka sasa hivi kuna baadhi ya majibu anayo kwamba mimi nilichokuwa nawaambia ni kweli. Yeah.
Lakini mwanamke huyo mlikuwa naye na ukaribu?
Kwamba
Mlikuwa na ukaribu naye?
Of course tulikuwa na ukaribu naye, lakini sio ule wa kimapenzi, ni rafiki yake rafiki yangu. Yeah.
Kama shabiki yako.
Kama shabiki yangu, of course anafanya ma challenge zile, unakuta zile tuna kaka nimependa nyimbo yako nini. Asante dada yangu hivyo. Mimi napenda sana ku appreciate kila msanii, kila shabiki. Yeah.
Kwa hiyo una lipi la kuambia hao watu ambao wanafikiria kwamba labda hiyo skendo ni ya ukweli?
Mimi nachoambia ni kwamba waniamini mimi tu kwamba sio kweli, na kama mimba ipo kakataa, sikakataa kutoa, atazaliwa yule yule mwanamke atakuja kuwathibitisha. The way alivyoweka hayo mambo public kwa watu, basi atakuja kuthibitisha pia huyo mtoto atakapozaliwa. Lakini ukweli unabaki kuwa ukweli, Diki anabaki kuwa mkweli siku zote. Yeah.
Right, tukirudi nyuma tena kwa wasanii wako, tunafahamu siku hizi kutoboa ni swala ngumu kidogo kama wewe sio mpenzi wa mitandao ya kijamii. Tumekuja kugundua kuwa wasanii wako sio watumiaji wa mitandao ya kijamii, labda swala hilo kwako limekaaje kaje? Lakini tukija kuangalia kwa upande wako, wewe ni miongoni mwa watu ambao ni wapenzi wa mitandao ya kijamii, labda tuweke wazi.
Ni kwa sababu tu bado hawajaanza rasmi project kazi. Wataposti nini? Aposti nini? Yaani aanze mitandao ya kijamii kwa sababu ataposti nini? Hana cha kuposti. Of course picha zipo, wana picha washafanya studio session, yani photoshoot, washamaliza, lakini nimewastop. Wanafanya kazi kwa order. Yaani hata kuposti picha wanaposti kwa order. Caption kuandika pale wanaandika kwa order. Kwa wanaandika nini? Kwamba watawaambia mashabiki nini? Washahidi kwamba wanaenda kutoa project. Ishamalizika hiyo.
Kwa hiyo sasa hivi hawana cha kuandika tena zaidi ya kuambia watu bana, nendeni wapi? YouTube. So YouTube bado namsubiri Sasha na amesafiri kidogo. Akirudi tuna release. Yeah.
Labda una lipi la kuambia mashabiki kwa sasa hivi?
Nawapenda sana mashabiki zangu, la wasiwe na hasira pale watakapokuwa wanasikia taarifa yangu labda mbaya au nzuri, wasiwe na ile hasira kwamba Diki kafanya hivyo, wachunguze, wafuatilie kiundani, lakini pia upande wa kijana wao, maana wamenijua mimi kutokana na muziki na muziki ndio umetukutanisha. Kwa wanaposikia skendo zangu zingine huko, sijui unajua kuna kuchafuliwa. Kwa hiyo wawe makini, wasiwe wananichukia tu from nowhere. Yeah. Maana nawapenda sana, bila wao siwezi kuitwa Diki.
Tunafahamu hapo kwetu nyumbani mwaka huu wa 2025 wasanii wengi wamefanya mambo mazuri sana. Labda tutegemee kwako kufunga mwaka huu wa 2025, tutegemee ni kipi kutoka kwako ambacho kitakachofurahisha mashabiki zaidi ya muziki ambao unaotoa kwa sasa hivi?
Tegemea mambo makubwa tu. Mimi siwezi kuahidi vitu vingi sana. Of course mwaka jana nilifunga kibabe na EP yetu ile. Nilembembe EP ilifanya vizuri. Kwa hiyo wategemea tena vitu vingine vizuri sana tutakapomaliza mwaka huu. Vikubwa zaidi ya jana. Yeah.
Unasema kwamba uliweza kumaliza mwaka kibabe, tutarajie kwamba tunaweza tukapata show yoyote ile inayohusiana na ile EP?
Inawezekana. Inawezekana ndani ya mwaka huu kwa sababu kuna vitu bado naviweka sawa. Kwa hiyo ndani ya mwaka huu Mungu akibless tutapata show popote pale kambi. Yeah.
Okay. Neno la mwisho kwa mtu ambaye labda alikuwa na hasira kwa Diki. Diki alisema kwamba information zote mlizozipokea kutoka kwake zilikuwa haziko sahihi na hazipo, kwa maana binti yule he hamjui na hajawahi kumuona. Hiki alichokisema leo amekanusha kabisa, na kama mnabisha basi subirieni mtoto azaliwe, mtakuja muhakikishe zaidi na zaidi. So la mwisho zaidi kusema kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli zetu. Asante.